Bosi mchezaji, mambo vipi?
Yes, fresh uko poa brother?
Kabisa.
Fresh kabisa.
Bwana, Jumapili mnaenda kucheza dhidi ya Young Africans. Pengine maandalizi yakoje mkiwa kama mashabiki?
Sisi kama mashabiki tumejipanga na tuko na furaha kwa sababu tunajua kitakachotokea ni kwamba Azam tunaenda kuchukua pointi zetu tatu muhimu. Msimu huu tuko na mpango wa kuchukua pointi tatu kwenye vilabu vyote vikubwa ambavyo viko vinawania ubingwa. Lengo ni nini? Lengo ni kuwakatili wao. Tukishawakatili wao ili tupate nafasi ya sisi kuchukua ubingwa. Kwa hiyo pointi tatu za tarehe 25 siku ya Christmas sisi tuna uhakika nazo na tuko na furaha kweli kweli. Christmas itakuwa bora sana kwetu.
Jana Azam FC wameweza kutoka sare dhidi ya Geita Gold, lakini pia vile vile watu ambao tunashindana nao nafasi ya pili ni klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi, nao pia wametoa sare. Pengine hii inatoa kiashiria gani msimu mpaka msimu utakapomalizika, klabu bingwa tutacheza?
Yes, lazima tucheze. Hatuwezi kukosa ubingwa then tukakosa nafasi ya pili, hapana. Na sisi hata nafasi ya pili hatuiwazi kwa sababu si bado tumeconcentrate kwenye kuwaza nafasi ya kwanza, kwa maana kutoa ubingwa. Kusare kwa Simba kwa jana ilikuwa bora zaidi kwa sababu hatukuhitaji kutokana na matokeo mabaya tuliopata sisi sare, kwa sababu tunahesabu ni matokeo mabaya. Sisi tunahesabu kama tulipoteza, kwa sababu kwa ubora wa timu yetu sisi sio kupata sare. Umeona ni timu pekee ambayo tumeshinda game 8 mfululizo, tunaenda kupata matokeo mabaya. Sometimes naona kama matokeo yale yalikuwa danganya toto fulani hivi. Ilikuwa kama danganya toto fulani kwa sababu unajua last game tunaenda kucheza na Young Africa, I mean Simba Sports Club, tulitoka kufungwa. Kwa hiyo yes, tumefungwa na KMC, tumepoteza pale, wakajiamini wakasema Azam si timu bora, wakajisahau kama Azam ni timu bora. Kuja tukawapiga goli moja bora, goli zuri zaidi. Tuliwapiga goli moja kali sana, na unaambiwa ogopa, bora ufunge magoli mengi. Mimi sitakwambia zile goli alizofungwa, alifungwa Kagera Geita, alizofungwa Geita hazikuwa goli ambazo Geita waliumia. No, no, no. Kwa sababu ilitokea goli zimeshakuwa nyingi, so maumivu yanakuwa machache tofauti na kufungwa goli moja. Kwa sababu goli moja kuna karibiana na kupata sare na kuna karibiana na kufanya nini? Kupata pointi tatu, lakini goli nyingi ni mbali sana, kwa hiyo maumivu yanakata.
Alafu bao la kideo.
Yes, bao la kideo, Prince Mpumelelo Dube anafunga bonge la goli. Manula alitafuta ule mpira haukuona. Aliutafuta mpira haukuona. Kwa hiyo Young Africans wajipange.
Djigui Diarra pengine anasema yeye ndio goalkeeper bora kwa msimu uliomalizika. Unampa salamu gani?
Nampa tahadhari kwamba yeye aongeze mazoezi kwa ajili ya kupunguza magoli. Ni kwamba magoli yatakuwa mengi sana. Magoli yatakuwa mengi sana, kwa hiyo yeye azidi kuongeza mazoezi, angalia wachezaji wetu wanavyocheza ili apunguze idadi ya magoli. Maana tunasema ni kupunguza kwa sababu pale magoli matatu manne yapo. Dube ana shida na magoli. Mbombo ana shida na magoli. Sopu pia amewamisi sana. Sopu amewamisi sana Young Africans. Sopu anasema amewamisi Young Africans, kwa hiyo anataka apate goli zake tatu.
Tujikumbushe hapa Abdul Twalib Suleiman Sopu dhidi ya Bakari Nondo Mwamnyeto.
Wanamjua, walikuwa wanapumulia mipira. Washukuru walichukua ubingwa FA dhidi ya Coast, wameenda kwenye matuta. Matuta huwa ni bahati. Matuta sio uwezo. Hadi game inaenda kwenye matuta tunamaanisha nguvu zimetoshana kwenye dakika 90. Kwa hiyo matuta huwa ni bahati. Kwa hiyo Sopu amewamisi sana Young Africans na anasema kwamba lazima atafunga kwenye game ya tarehe 25, lazima walaze na viatu, lazima game yao, lazima mwaka wao ufunge vibaya na lazima mwaka uanze vibaya. Azam FC tumedhamiria na tunataka ubingwa.